Oh, approchez grand.
Merci, merci no.
En tout cas, approchez, approchez.
Merci, merci.
Awa toza na Kitutu, approchez en tout cas.
Ah, ndenge tuto awa.
Awa nde na Kitutu.
Boye. Nga pe nauti na Manyema, naye kotala bino kote oyo.
Boye.
Okay. Kombo na ngai eza nde ngai naza T1 région.
Toyebi fonction na yo bien, toyebi fonction na yo bien na biso. Merci, merci, merci mingi, merci mingi.
Okay. Kombo na ngai wa Mbema Meri Kilio Bitana Mambesi.
Merci mingi en tout cas, approchez, approchez, approchez na mboka ya Kitutu.
Merci, merci.
En tout
Wacha vipi? Bateria ile changa tushilani mataki. Nacho tunabumone. Ya tushile ao bia tushimulani nano bino. Ndoni ono bino tushimulani nano. Namlulambo yimu bivyo. Imlulambo umo. Inu tushimulani namo bivyo. Sasa adui yano ono yashabo. Yashabo kaba tulwane na kano.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika Mashariki. Na hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and all in town, DJP. Big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na sisi kokote duniani. Najua kwamba mko wengi. Mko wengi, kina Kis Kandese kutoka UK, Yasimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, kina mzee wa state ya Maine, kina Ramakei, kina Mohamed Papi Rajab, na wengine na wengine, Kilamba Mawe, Sapa Sapa, nani mwingine, Emmanuel Mwangombe, Elisha. So mpo wengi sana, Jacques Bahati, Dieudonné Butoto, ndugu jamaa na marafiki wote, Laetitia, Feza. So ndugu zangu, leo mida kama hii kuna tension ambayo imeweza kupanda sana kwa watu wanazungumza marakati nyingi, mambo mengi. Serikali inanegosia na M23, serikali inanegosia na M23, komata negosia na M23 na watu washakufa wengi. Hii kuna maana gani? Unajua kuna madhara makubwa endapo serikali itanegosia na M23. Na pia kuna madhara kubwa ya hii delegation ambayo ilikuja Uvira kutoka Kinshasa. Na kuna madhara makubwa pia kitendo cha wazalendo kuendelea kubaki kukaa huku wakisubiria mipango. Ndio, vita ni mipango, lakini mipango hiyo itasubiriwa mpaka siku gani? Sasa hivi M23 wako nataka kuperse Kaziba, wapande Kaziba, na wakipasua Kaziba donke plane ya Ruzizi kushuka hivi watakuwa wako ngambo ya yulu. Unaona? Na adui akiwa ngambo ya juu, wewe uko chini yake deja hapo hivyo, utakuwa ni kitoweo. Kwa hiyo wazalendo wanahitajika kwanza kuweza kuimarisha hili swala. Ifo kuimarisha hapa sioni kitu ambacho kinashindikana kwa sasa hivi ili kuweza kuchukua madispositions ziko na nguvu juu ya kuweza kumaliza magaidi wa M23. Tutazungumza kuhusiana na upinzani wa Rwanda, jinsi Rwanda wanamkondane Kagame. Pia General Kabido ameomba msamaha, umesikia? Ameomba msamaha kwamba yeye hivi na hivi walifanya na wengine, yeye wala hata hakuhusika na ile, lakini watu waweze kumsamehe. Voldi Mapenzi, mwanamke ambaye aliweza kukimbia Goma baada ya kushuhudia ubakaji, mauaji ambayo yako yanafanyika. Sasa vitu kama hivi ndo vitu vya kuzungumzia kwenye mahakama ya kihalifu ya ICC ili tuweze kupata ufunguzi. Na kuna hili jambo hapa ambalo pia nitaligusia, swala la mipaka. Unajua kila nchi iko na mipaka na nchi nyingine. Na wakati nchi ziko kwenye mipaka, lazima kuna kabila la huku na la huku ambao wako mpakani. Lakini kila watu wanaridhika na kwao. Huko Mtusi mwenye ulibakia Rwanda na Mtusi mwenye alibakia wapi? Burundi.
Haimaanishi kwamba kwa sababu wote ni Watusi ndo wote mnakuwa ni Wanyarwanda, wote mnakuwa ni Warundi. Kuna Watusi ambao labda walibakia kwa ngambo ya Kongo, Wahutu, na wengine walibakia ngambo ya Rwanda. Haimaanishi kwamba wote ndio wanakuwa ni Wanyarwanda ama wote ndio wanakuwa ni Wakongomani. Hapana. Kuna Wabembe ambao wako Kongo, kuna Wabembe ambao wako Tanzania. So kuna vitu vingine ambavyo Rwanda iko inajipelekea pelekea kujiingiza ingiza tu, wakati ni mambo ambayo hayapo na hayawezi kuwa hivyo jinsi yanastahili yaweze kukaa. Jambo jingine ni kuhusiana na swala la Corneille Nangaa. Vita ambayo Nangaa iko naanzisha na wenzake ni vita yenye ndugu zangu haina mashiko yoyote, ni maintérêt privé. Na sina lobaki na bino biloko nyonso oyo. Guerre oyo Nangaa aza nango eza mpona libération te, non, c'est parce que babotolaki biloko na ye, bacarré minier na bango ya famille na bango, ndo Nangaa alisirika, akendaki kozwa manduki mpona biloko oyo. Mais kusema seme ni libération, quelle libération? Mes jeunes frères be muko Goma, Sake, depuis libération inafika Goma, nini kenye kisha badilika pale Goma? Sake, depuis muko libéré, nini kisha badilika pale? Rien, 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 rien. Aya, Bukavu, nini kisha badilika pale? Hakuna. Donc aba ba bumbafu, aba voyous, abiko ba libérateur. Ce sont des criminels, ce sont des voyous, ce sont des voleurs. Unajua criminel ya kwagi ni mtu mwingine mwiko na maexpress moyo hivi za kidemo. Unaona? Kwa hiyo ndio mambo ambayo tutakuja kuzungumzia. Sasa ndugu zangu, tumefanya mabadiliko kidogo. Na inabidi niwe nazungumza na nyinyi ambao mko mnatusikiza. Asante sana kwa wote ambao waliweza kuahidi kwamba watatuchangia kwa ajili ya kununua mixer pamoja na laptop. Bado tungali tunasubiria mpango. Ahadi zipo kidogo ambayo tumeweza kupata kwa watu wawili hivi watatu, na tungali tunasubiria wengine ili tuweze kukamilisha. So tutakuwa tuko na taratibu moja ambayo tutakuwa tunaitembelea ndugu zangu. Najua kwamba wote kwa wingi ambao mko mnatutizama, ambao mko mnatuangalia, ni vyema usitwe tunapeana misingi. Siku hizi naona watu mko mnaleta mawazo yenye kuwa na nguvu, yenye kuwa na tija mno, na ndio jambo ambalo tunatakiwa pia kuwa tunalizungumzia. Unaona? Wakati unatoa mtazamo wako wenye maana, wenye nguvu, watu wanausikia na unajenga ideas ambazo ziko zinajenga. Nilikuwa niko naongea na kile na Esapasapa, aliweza kunionyesha vitu moya jinsi tunatakiwa kufanya. Kitu kimoja ni nini? Nigusie kwanza hapa. Inatakiwa sasa hivi vice gouverneur ambaye yuko hapa Uvira, donc gouvernement yote iko hapa Uvira ya province, hivyo tutumikishe ma strategie zingine sasa juu ya kupiga M23. Kama option militaire ya nini iko inataka kulala, il faut tuingize sasa mabulozi Uvira, mabulozi, balozi yote ya Uvira biko wapi? Balozi ya Fizi, balozi yote ya Mupleni, muko wapi? Hii ndio nafasi sasa ya kuleta ile mabulozi yenu. Leteni uchawi wenu hapa. Leteni uchawi wenu hapa ufanye kazi. Ushaelewa? Tumikisha bunduki, tumikisha nini na uchawi pia uje hapo ufanye kazi. Ni wakati wa kutumikisha mbinu zote ili kuweza kumpiga adui. Nikamwambia ndio hilo wazo bwana Esapasapa ni wazo nzuri sana. Ni lazima tutumikishe kila njia. Kuu zote ziko permis. Il faut tuganye guerre. Unaona? So ile ni logique sana, sio swala la kulalalala sema oh si na tutatumia mbinu zote ili tuweze kuganyia hii vita. So ndugu zangu, kitu kingine ni kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na ikiwa kama haujahusika, haujachangia na unahitaji kuchangia pia, unaweza kuwasiliana na B1 TV, namba hizo ambazo unaziona hapo, na mambo yote yataenda sawa. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2. Kule kuko matukio mengine yenye utakuwa unaenda kuyaona ambayo yatakujenga vile vile. Sasa bila kupoteza muda, Tuanze kwanza na hizi taarifa hapa. Unajua ni kipindi cha taarifa na maelezo. Kigali, Rwanda. Rais wa Rwanda Bwana Mzee Skeleton iko namzalilisha presida wa Kongo mpaka niveau moya yenye Kongole akisikia inaumiza sana. Mie binafsi hakuna tusi yenye mimi sipendagi kama unitukanie mama yangu na babangu, unitukanie wazazi wangu, eh? Ewan, unitukanie mdogo wangu, unitukanie mke wangu. Haya mambo sintoridhika nayo, lazima nitangaje ngumi na wewe. Sasa gisi Kagame iko anasema kila siku juu ya president de la République, wakati president yeye ndo garant de la nation, yeye ndo baba wa taifa, yeye ndo baba wa Kongomani, yeye ndo anagere wa Kongole. Iko naumiza roho na uongo wote ambao serikali ya Kigali iko inafanya, jinsi iko inakusanya kusanya vitu, kudanganya danganya watu kabisa. President Felix anadhalilika mpaka kui niveau Rwanda. Kuna interview moja hivi yenye Kagame alizungumza, anasema Felix alikuwa taximan Belgique, alikuwa anafanya kazi kwa restaurant moja hivi ya kuuza pizza. Et d'ailleurs mwenye ile restaurant alikuwa ni mfamilia mmoja hivi ya ba Italien. Hata wakati anakuwa president, ule bosi wake wa zamani aliweza shangaa aseme, "Hey, now Felix is the president of Congo. Oh my God," he was surprised. Why was he surprised? He was surprised because it was not able to do even to deliver pizza. It was not able. He was making many, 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 many mistakes. How can someone like him become the president of a nation? So he could humiliate our president. Eh? Kagame is still humiliating our president in presence of thousands of people. Eh? This is not unacceptable. We cannot accept this. We cannot accept this. So we have to react. We as Congolese, we as the citizen of this country, we have to protect our president. You know, Tshisekedi is our president. I'm not here to talk about Tshisekedi or to show that I'm really interested in him or I love him so much or I'm defending him. No, I am not defending Tshisekedi. What I'm doing here is I'm defending the head of a state. You know, he's the head of this nation. Saizi wakati Tshisekedi yuko madarakani, we have to give him our full support. I always say this. Sasa Kagame iko na humiliate and les Congolais, tu vois, il y a des Congolais même bien biko na partager les ma image, biko na partager les ma audio, mais c'est drôle. Mimi siwezi partager ile. Nasikia. Na ndio maana naambia kwamba ni vyema tukuwe tunawasikiliza usi wenye Rwanda, tukuwe tunawasikiliza maadui wanasema nini. Jua wakati unasikia adui yako yenye iko nasema, utapata idea na wewe ufanye kitu gani. So wapinzani wa Rwanda wanamlalamikia Kagame kwa hivi vitendo vya kukaa kila siku iko nasema Felix, kila siku iko na uzungumzia masuala ya Kongo, wakati Rwanda kule kuna matatizo kibao wanashindwa kuya solve. Do you understand? There is main problems in Rwanda and they're not able to solve the problems. Rwandan people, I'm talking to you guys. You know, your president is provoking us so every day. Now it's many years, is still provoking our country and our president and our everything. So we don't blame you guys, you Rwandese, because we know that we are weak. You are very, very weak. And if someone is very, very weak, you don't have choices, you don't have ideas what to do. That's why you are still silent, because you don't know where to go and what to do. But we Congolese, we don't hate you. We will respect you.
And what we don't want is the way your leaders are doing to our country. So nyinyi wenye Rwanda mnatakiwa muweze kusimama juu ya nchi yenu. Wale ambao wako nje ya Rwanda, wenye Rwanda ambao wako nje ya Rwanda, inabidi wafanye chini juu ambacho wanaweza kufanya juu ya kumzuia Bwana Paul Kagame. Et nous aussi de notre part tutajouer role ambayo tutafanya juu ya kumstopper Bwana Paul Kagame. Et on va le faire. Unaona? Hilo lazima litafanyika. Hatutamwacha Kagame aendelee kutuhumiliate mpaka mwi niveau ya hivi. Sasa wapinzani wa Rwanda wako napiga hayo makelele. Akizungumzia masuala ya uchaguzi Kongo, masuala mengine ya maendeleo, Rwanda kunafanyikaga uchaguzi gani? Which democracy ambayo iko Rwanda? Rwanda kuna demokrasi gani? Rwanda kunafanyika maelection gani? Tuambiane ukweli. Hakuna kitu. Hakuna kitu yenye Rwanda inafanyaga. Ushaelewa? Ni ile tu ni waoga, waweze kujimanifester, bo naelewa ni façon yao ya kuwa mais haiko vile. Embo angalia leo ba occidentaux, ba français gisi biko bana support Rwanda mpaka bana ile ma massacre, ma génocide kule France banaitengenezea hivi, banaijengea bien, na ndio maana France mpaka saizi iko nashindwa kujipositionner parce que iko derrière ya Rwanda. Sasa France inashindwa kujua kwamba nous les Congolais nous sommes grands, nous sommes nombreux na tuko na kila kitu, na kama français iko nasemekana mu Afrique, nous sommes les premiers. Oh. Sasa autorité depuis pale pale tuko tunasema il faut tutoke mu francophonie. Il faut kujiondoa mu francophonie juu haina maana kuwa na ba français. Alafu kwanza Rwanda haiko tena officiel kwamba français ni langue yabo officiel, balifutaga bakaenda ku anglo-saxon, lakini wana ba français biko bana bakamata ba Rwanda bana bakumbatia, on dirait que ni donc sali yai mwa hivi. Si venye tuko tunaongea lugha yapo kwa asilimia kubwa, venye tuko tuna promote Kifaransa mufaso zote, mais biko bana tu négliger. Kisha mko mnaendelea kuongea mafrançais yenu, mnajifanya mafrançais za murefu mu maparlema. Hata na yeye pia niamini kuna sema hapa nayo. Unaona? Kwanza itabidi niache kuwa naongea français hata kidogo. Yeah. Kwa sababu ni lugha zimoja zenye ziko zinaturudisha nyuma. Bora ongea lugha ya mtu mwenye iko na kusupport, hapana kuongea lugha ya mtu mwenye iko na kukandamiza. Ni jambo ambalo haliwezi kuingia akilini. Sasa ndio hivyo, wapinzani wa Rwanda wako wanalalamikia Paul Kagame. Rwanda maisha ni magumu, lakini hakuna kitu ambacho kiko kinafanyika. Kwa upande mwingine pia Jenerali Kabido baada ya sakata lake la kusema kwamba Kabido ameenda kwa M23, amejiunga na M23, kumbe habari njema ni yeye mwenyewe ameweza kuizungumza na tumeisikia. Yeye anajitetea na anaomba msamaha kwa Wakongomani. Anaomba msamaha kwa Wakongomani na msamaha wake unakuja kama ufuatavyo. Nimependa ndugu yangu ambaye ameweza kuchangia hapa. Amesema kwamba kama Kabido anaomba msamaha inabidi afanye jambo ili li prove kama kweli yeye anaomba msamaha. Ni jambo gani ambalo Kabido anatakiwa afanye ili ionekane kama kweli ameomba msamaha? Sikiza hii.
Ya General Kabido amekiri ya kwamba yeye hakwenda kwa M23. Njo vile amesema anaomba msamaha kwa Kongo yote kama hakwenda kwa M23. Sasa anaomba msamaha kwa sababu alienda na akarudi, anaomba msamaha kwa sababu gani? Ile ni jambo la kwanza ninauliza, msamaha gani sasa naomba na hakuenda kwa M23? Bo, mimi nawazia kama kenye kitaonyesha wakongomani kama Kabido hakwenda kwa M23 ni kazi yenye ataonyesha wakongomani kwa ajili ya ile kikundi cha M23. Njo msamaha wote ule. Sasa tutasikia Kabido anapambana na M23 kama vile alikuwa anapambana na M23, njo tutasadiki ya kwamba Kabido ameomba msamaha kwa kweli.
Huyu bwana balimsemea kabongo. Njo ile kama ni makonfli yabo ya mukikundi chao, tutajua kama ni kweli ni conflit ama haiko conflit, tutajua tu, tutaelewa yote, sababu tuna masikio ya kusikia na tuna macho ya kuona.
Unaona bwana, hilo ndilo ambalo Kabido anatakiwa afanye ili ionekane kama kweli alizingisiwa na kuomba msamaha. Na kwa yote ambayo tumeweza kuyasikiliza, Kabido mwenyewe anasema ni nani mwenye alimuingiza Mumaerere. Huyu hapa.
Ile sego yangu ndio mwenye alifanya vile vitu vyenye hatujue. Siwezi enda hata ku M23 hata siku moja. Mu miaka yote nyinyi nimeshapigana na M23. Haiko leo tena ndio ninapaswa sema niende ku M23. Nimeshapigana siku za kutosha. Na ndio naambia Wakongomani ile maneno kabisa waitoshe mroho ile ya kusema nienda ku M23. Na kwa hiyo wakati niko nasema tushaachana na yeye, ule sego yangu tushaachana na yeye, ashabakia mu vyake na mimi sasa nishabakia mu vyangu.
Na asante sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV, niliwaambia kwamba tutabadili mfumo kidogo. Kwa hiyo tuko tunaenda tuna create day after day jinsi ya kuwa naleta habari zetu na maelezo na watu waweze kuwa mnapata kile ambacho mnastahili. Unajua kwamba mko mnakuwa wengi na mko so siwezi kuwaangusha, lazima tuwe nafanya jambo ambalo liko la maana sana. Sasa kuhusiana na hili swala la Kabido, maana tunazungumzia ni wazalendo. Tatizo ambalo limeweza kutokea Uvira ya viongozi kuja Kinshasa na kuja kuzungumza na uongozi wa Sud Kivu, mipangilio ya wazalendo kuweza kupigana. Je, unahisi ni nini ambacho kitatokea endapo M23 watadhibiti Kaziba na wadhibiti nyanja za juu? Ina maana Uvira na sehemu zote za chini zitakuwa ziko sehemu hatarishi. Sasa watu watakimbilia wapi na nini kifanyike kabla ya haya mambo yote kuweza kutokea? Sikiza hii.
Déjà bashatambuka Nyamfunze pale kui balabala, unaona pale déjà pale ni Mushenyi, batatembea Mushenyi, wanafika kule Mutoni, wanagabula Mushenyi na Kaziba, déjà wanaingia Kaziba. Orke Kaziba iko yulu ya plaine yote de la Ruzizi, Kaziba iko yulu. Bakifika Kaziba batajigabula plaine yote, batashukia Sange, batashukia Luvungi, batashukia Runingu, Kiliba. Bakifika Kiliba kule déjà inakuwa Uvira, bana traverse bana shukia direct mbilima Uvira, batashuka Kalundu, batashuka Mulongwe, batashuka Kasenga, Kavimvira. Déjà pale bakipiga ile tronçon ya vilima ile Mtambala yote nani kilima mzima déjà comportement mnapuza comportement muhimu, mtaenda seconde wapi? Muhimu mtatuma renfort wapi? Eske mtatuma renfort Kamanyola, Kamanyola mpaka Uvira, mtagabula ile milima yote? Jibu na katala ile bakubwa biko wanasema oh, tungoe tungoe, vita ni mipango, vita ni stratégie, vita iko mipango. Wewe sasa uko napanga, mwenzako niko nakupangia. Bona wako baduru nabo banapanga. Hii ma distraction pale bashaona kama distraction yote ya wakubwa yote shabakia Kamanyola, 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 Kamanyola. Déjà kwa panga plan ya kuzunguruka mjikute katikati. Mtakimbilia Burundi, bamingi watakimbilia Mulake, haiko bien. Adui anaingia, tuko ba mingi kubashinda na mbali. Abana fe mu Bukavu muzima bene 500 personnes. Abafiki 500 Bukavu muzima. Kipiga ile Kamanyola, bapige na mkilima mwa kule Kaziba, bashuke tu na ile Nyamfunze ile Kaziba, bashuke ile Kaziba wote bachomoke Mushenyi, bashuke Nyafunze na Kamanyola babapandisha mpaka bande bakutanane wote nani? Bakutanane wote pale Nyangezi. De façon wakipiga kwa kule kubilima, bale bakaenda kule kubilima basi kitu, batashuka mbio juu ni kidogo. Bebako Kamanyola watapiga, bakisikia wenzao kwa mbio kule, banta tuzunguruka, bitabidi barudie wote ba kilema kavu kavu. Kule kile Bukavu baki ba nani na babugogo nao wanashuka bako kule Walungu. Kubakuta wote kulimwa pale. Bebako nani? Bebako kule mu parke banashuka nao chomokea kule mamiti. De façon watakimbia. Ile mko mnasema ni kweli. Ile kungoya ngoya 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 kungoya ngoya soko mutu ilikosa mukia. Soko mutu ilikosa mukia. Takia ngwa tunapana mungini bure. Mungini bure. Sisi wazalendo tuko bakubwa ngapi? Tuko na bakubwa omwe plus ya 100 personnes. Kila mtu ni general kwa leo na kila mtu ana kikosi yake. Sasa ngoya ngoya mpaka kungoya siku gani? Kila mtu alikuya moto Uvira. Oh, tunakuya tunakia kila chef anakuya tunakia pigana tunakia pigana tunakia pigana. Ufika Uvira anakuwa free. Free wenzenu yuko wanapangia. Uyeke walikuwa na objectif ya kupigana.
Mimo mungana objectif sasa tupange. Ivile balikuya moto vile Kamanyola njo vile vile bangerudishiwa moto vile vile juu bangesikia mkuku kwanza biko boga banaogopa bazalendo. Biko boga na bazalendo sana tena sana. Bakisikia mzalendo anakuya. Ile mzalendo kusema sasa tufuate kwa FARDC, FARDC ndio ba kwanza nani bakuleta trésor mwingine. Ni ba kwanza ule colonel swandi za colonel wao kwa banaacha pale. Kama swandi za colonel kama nani ule mwiko Uvira. Eske o vice gouverneur anamulombea nani? Anamulombea population itulie, banamwachia kumusikia na banamwachia vita. Yeye peke kwa ni très très kunakuta anakuta wazalendo mu patrouille, anabambia wazalendo ase mtoke spendi nione mzalendo mu patrouille. Eske ule mtu mwa confiance naye? Anapana Nord Kivu, anapana Minova, anapana paka na aeroport ya Kavumu, yenjo anapana kule kote. Bana mutuma tena Bukavu kule yenjo anapana ile Manyangezi tena yote. Uvira mnataka confiance naye ya nini? Mwache bile ma distraction mko mnafaa mungoe mungoe mungoe. Mungoe. Mko mnangwase mtabaendea kumbe wengi wanatukuia. Haiko bien. Banakwambia goli ni ya mapema. Goli ni ya mapema. Kwa anacheza na adversaire muyaze acheze deni. Piga hapo kwanza waanze chezea kujipanga. Hapana mko ajipanga basi watawachomokea watatupiga. Watatupiga muluyenge na habana kitu habana watatupiga kukinywa tu, banatupiga na batu 10 batapiga milioni kama hamuna habari. Jusa watachomoka kule Mabubembe, wanachomoka kule Mavira, bakatikati wote watakosa nguvu. Kitakuwa kila mtu akimbie atafute njia yake. Comportement inakosekana, haiko bien. Bakubwa yuko manasikia mojo kama wafungule fe muhimu deji wafungule bache kufatana na Kinshasa. Ile Kinshasa Tshisekedi alisema, oh bazungu walisema, mzungu iko kwao iko bien, iko na amani yake. Eske sisi tuko na amani?
Naam, katika kila jambo kunakuwa kuna wakati, na wakati unapokuja watu waweze kufanya mambo ya maana. Unaona, watu wafanye mambo ya maana. Dada yetu Voldi Mapenzi ambaye alikimbia kutoka Goma baada ya mauaji, maubakaji ambayo alikuwa anayaona, anashuhudia mambo makubwa. Katika jambo ambalo kwake lilikuwa ni kubwa sana ni jambo la mtoto wa miaka 14 kuweza kukamatwa na kubakwa na zaidi ya watu watano magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Kwa machungu na majonzi, Voldi Mapenzi alizungumza haya.
Histoire vraie. J'ai vécu mtoto adolescente à 14 ans. Ayajua maisha. Vita inaisha quelques jours après, mama anamtuma wende shota mai, hakuna mai Goma. Balitukatia courant ile wakati hakukukua mai. Wende shota mai kukipango ya bavoisin kuli. Mtoto anapita kama magharibi, hayakuwa magharibi ya sana, watu wangali napita pita. Anaenda batu ya silaha biko pale tu na mama yao walikuwa nakunya mkabutiki. Umoya anamuona. Si anapita hivi, mai basha mkalkile, si yuwe pense mbaya ya shetani. Mtoto anamaliza shota anaanza rudia. Iko napita hivi. Batu biko, batu. Banamaliza shimama pale. Banambeba pembeni hivi ya nyumba ya ile boutique, batu biko humu, balikuwa kama ngapi? Balikuwa une dizaine, mais kidogo ilikuwa kama 4 au wakatoka hivi, bamwa biko na chunga hivi na mtoto iko violé pale pembeni ya nyumba. Ba mama. Tuwaze kwanza une minute, wewe sasa kama ni mtoto wako wala mtoto wa voisin, mnaweza kuwa mko na problème ya yeye, mais est-ce que ile unaweza souhaiter même à ton pire ennemi? Mtoto na msichana yake yote alikuwa yayua banaume. Na haiko mmoja ndio alimtendea vile, banapita huyu anamaliza huyu. Moi j'ai vu cette fille, nilifondre en larmes, ilinishinda, nikasema hapana, ça c'est quoi? Est-ce que ce pays mérite ça? Batoto ya nchi hatumérite ile. Kama tuko hapa ni malalamiko yetu mbele ya Mungu aone ile. C'est réel, haiko ma montage, haiko film.
Nitakupa siri moja na tunaachana na habari za Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Siri moja ambayo naweza kukupa ni ya kwenda maeneo ya Haut-Uele. Haut-Uele kwao na Corneille Nangaa ambaye kaka yake ndiye gavana, alikuwa gavana wa mkoa huo wa Haut-Uele. Nangaa na familia yake waliweza kujitengenezea mazingira ya kuwa na collecte kila mwezi combien $10,000 kwa kila societe yenye iko na evre mu macarré minier mu maeneo ya Haut-Uele. Na maanisha kwamba kila kampuni ya madini walikuwa wanachukua dola 10,000 kila mwezi. Sasa jikute kwamba kuna makampuni 100. Fanya dola 10,000 mara 100 ni pesa ngapi? Unakuta ni dola Milioni 1 ambao wanachukua kila mwezi. Ndani ya mwaka mmoja ni ngapi? Ndani ya miaka ndani ya mwaka mmoja ni ngapi? So unajikuta kwamba walikuwa wanachukua pesa nyingi sana kutoka kwa watu. Wakati kiongozi wa SEMEAPE, SEMEAPE ni kitengo cha serikali ambacho kinahusika na ukaguzi na ufuatiliaji wa miraba ya madini, mipango ya madini, wachimbaji madini, yani kila chochote ambacho kinahusiana na madini kiko na simamiwa na SEMAPE. Wakati huyu jamaa alienda na tembea Haut-Uele, akaambiwa kwamba kule familia ya kina Nangaa inafanya 1 2 3, ikabidi aingie front. Kuingia front ndio akakwenda kukutanana sasa na kitendo cha kwamba makampuni yote yanalipa fedha kwa Corneille Nangaa na familia yake bila kupita serikalini. Ndo kuintroduire dossier ku niveau ya serikali, ndo serikali kwenda kufunga ile mambo pale, ndo Corneille Nangaa akasirika. Bandeko na ngai nalobi boye, dossier oyo ya Corneille Nangaa, Nangaa akosa bino te, Nangaa akosa bato te. Probleme ya Nangaa kozwa manduki kaka eza mpona nini? Nangaa motu ya Haut-Uele, Bas-Uele wana nde bakote na bango. Famille ya Bananga, Basisime, grand frère na ye, non petit frère na ye, non grand frère na ye, yeah. Si je me trompe pas, grand frère na ye azalaki gouverneur ya Haut-Uele. Nangaa abandaki kozwa chaque fin du mois 10 000 $ na ba société oyo ezo exploiter kaka ba minerais na ba entité wana. Ba mbongo nyonso wana abandaki kozwa, azalaki kozwa ye na famille na ye, mais gouvernement ezwaka eloko moko te na pare wana. Alors tango DG ya SEMEAPE bayebisaki ye ke na kote wana bato baosala boye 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 boye, akimi Kisasa, atiki Kisasa, akende na kote wana ya Haut-Uele, akende kosala visite na ye ya mosala, nde amonaki ke biloko nyonso wana baoreproche famille na Nangaa eza kaka ya solo. Azwaki ba disposition, azwi ba décision, et puis a introduire dossier oyo na gouvernement, parce que mbongo nyonso famille na Nangaa babandaki kozwa, babandaki kolia bango moko. Alors gouvernement ezwi nini? Ezwi kaka ba décision ke à partir ya lelo bakati ba réseau wana. Wana nde ezalaki motif principal ya Nangaa akima mboka akende kozwa manduki. C'est parce que babotolaki ba carré minier oyo ezalaki ya ye te, mais ezalaki ya bandeko mosusu, bango bazalaki koexploiter, mais babandaki kofuta mbongo epa na ye. Donc asalaki ke ba Haut-Uele ekomi kaka kope ya famille na bango. Eza neti Sud Kivu, gouverneur ya Sud Kivu kaka azwi Sud Kivu neti chambre na ye, ye moko nde azogérer na façon ye peke anapenda. Donc c'était comme ça. C'est la raison pour laquelle M. Corneille Nangaa a quitté Kinshasa pour aller former ces groupes armés là. Donc makambo wana bakosa bino te ke baye bakolibere mboka kaka, eza frustration. Nangaa aza nde ndoki. Nangaa ye moko aliaka soki boyebi te, famille na bango kaka bandoki, bandoki ya haut niveau. Donc bandeko na ngai, bato bakosa bino te, Nangaa kaka aza libérateur na biso te. Il faut tomitia kaka place moko biso nyonso ba Congolais, tosala oyo tokosala mpona défense ya mboka na biso. Ngai naoloba awa en tant que muzalendo journaliste, ngai naobanga eloko moko te. Nayebi ke oyo eza mboka na ngai, eza mboka na biso. Et donc soki eza mboka na biso kaka, il faut tosala oyo tokosala mpona kimia ekota na bantito nyonso na biso. Sasa nafikiri ndo hivyo. Kwa mchana kwanza huu wa leo wa saa 6, tunashukuru sana kuwa pamoja na Baraka1 TV na Mungu azidi kuwabariki. Kwa haya machache ambayo nimekuwa niko nayo ndio nimeona niweze kuwaletea, na tutakuwa tunaenda hivi kwa B1 TV. So tumechange system kidogo tu na mambo mengine yatabadilika. Jamani, nasubiria ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Wote mnaniambia Rajabu, mimi nitakuchangia juu ya mixer, mimi nitakuchangia juu ya machine.
Hadi ni deni ndugu zangu, siku ziko zinaenda. So ifo tuweze kufanya hivyo ili tupate hivi vitu. So big up sana kwa wote, kwa wote, kwa wote, kwa wote bila kuwataja majina na ambao mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, kuko kuna kitu kimoja kizuri sana. Usikose. Kuna kitu kimoja kizuri sana saa 9 ambacho utasikiliza mchambuzi wetu kutoka Uganda. Kukima te kaka tozakaka awa. Tokokima te tokolala awa. Tokolala kaka awa toza awa mboka oyo eza ya biso. Asante sana, tukutane majira ya saa 9. Mimi ni Wajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP.